Na kwa taasisi za ndani na nje ya nchi kwa namna walivyoungana na kupiga kelele wakati tukifanyiwa vioja vya kilichoitwa kukamatwa. Mheshimiwa Balozi Dr. Wilbrod Slaa, wao wanamnyang'anya hadhi ya ubalozi unaotolewa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sisi tunamtambua huyu ni balozi aliyeletwa na Mungu kuliunganisha taifa. Kwa hiyo sisi tunamtambua ni balozi wa Mungu aliyeletwa kutuunganisha wote bila kujali vyama. Kwa hiyo wabaki na ubalozi na hadhi yao ya ubalozi, wewe pokea hadhi ya ubalozi kutoka kwa Mungu. Na hii ni kutokana tu na tabia iliyojengeka kwenye nchi yetu ya watu kupenda vyeo kuliko kulipenda taifa letu, watu kupenda pesa kuliko utu, kiasi ya kwamba uongo unageuzwa kuwa ukweli na ukweli unageuzwa kuwa uongo, ili mradi mtu alinde cheo, na anapata cheo hajui hata namna ya kukifanyia kazi kwa maslahi na manufaa ya taifa letu. Kwa hiyo tunaamini Dokta amekuwa muhanga, lakini nataka niwahakikishie Watanzania hajanyang'anywa hadhi, ni Mungu ameiondoa hadhi asiyostahili ili ampe hadhi anayostahili ambayo ni hii sasa. Kwa hiyo wao wakidhani wamemuondolea heshima, Mungu amemrejeshea heshima yake aliyokuwa nayo. Sasa tuna Dr. Wilbrod Peter Slaa original, yule tulikuwa tukimfahamu. Kwa hiyo sisi wenye akili timamu na ambao angalau Mungu ametujalia ile jicho la tatu kuona mahala ambapo wengi hawapaoni, aidha kwa kukusudia au kwa kutokusudia, tunafahamu Mungu ana mpango na taifa letu. Kwa hiyo Dokta, uko kwenye mpango wa Mungu. Yusufu alinyang'anywa fursa aliyokuwa nayo akapelekwa gerezani ili mwishoni atoke na kuwa mkuu zaidi. Alikuwa houseboy na cheo akipata fursa zote, lakini Mungu alimvua hadhi ya houseboy ili baadaye aje ampe hadhi ya ufalme. Kwa hiyo Dokta ametolewa katika hadhi ya houseboy ili aje apate hadhi ya ufalme. Kwa hiyo mimi hili ninazungumza kwa uwazi na kuambia Watanzania, wala sio la kusikitika, ni jambo la kutabasamu na kufurahi. Mimi nitazungumzia swala la eGA. Na kwa nini nazungumza? Ni kwa sababu nchi yetu, serikali ya CCM imezoea kucheza na akili za Watanzania. Inatuletea Yanga na Simba, mara huyu katembea uchi, yaani kucheza na akili zetu tupoteze focus. Juzi waliondoa zile sheria, mabadiliko ya sheria waliotaka kuyafanya ili kuhalalisha mkataba huu wa kihalifu wa eGA kati ya Tanzania na kinachoitwa Emirate of Dubai DPW. Yaani usiishie Emirate of Dubai. Ndio maana kila wakitaja Emirate of Dubai wanaenda DPW, yani Intergovernmental Agreement kati ya taifa letu na kikampuni fulani ambacho hata sidhani kama BRELA kipo na sina uhakika hata kama kimefanya compliance, lakini tayari kimepewa legal status ya kuwa state. Kwa nini nasema ni mkataba kati ya Tanzania ambayo ni nchi na kikampuni ambacho hakina hata legal status ya kuwa state? Kwa sababu Dubai Emirates haina instrument iliyopewa na United Arab Emirates kuwaruhusu wao waingie mkataba na serikali. Na wamesema kwamba wao wataongozwa na sheria za Uingereza. Sasa sheria za Uingereza jamani ziko wazi. Na hata ile principle ya delegatus non possessi delegare iko wazi. Maana yake kama United Arab Emirates walimpa Dubai Emirate instrument, Dubai hana mamlaka na yeye ya kumteua mwingine, kwa sababu ile instrument unapokuwa delegated huna power tena ya kudelegate power za state kupeleka kwenye kikampuni. Ndio maana nilihoji, yawezekana tunakimbizana sana, kumbe hawa DPW wako Kiwira Mbeya, huwezi jua, kwa sababu it's a chameleon like agreement capable of any interpretation. Kila ukimuuliza inakuwa kijani blue. Lakini nataka niwaambie Watanzania, sisi hatushughuliki na Dubai Emirates wala hatushughuliki na DPW. Sisi tunashughulika na bandari yetu, kwamba sheria namba 5 imeweka wazi, na hili niliweke wazi kwa Watanzania. Wengi wamekuwa wakisema eti mkataba ule umeridhiwa, kwa hiyo ni mkataba wa kimataifa. Kwa hiyo kwa sababu ni mkataba wa kimataifa una defeat sheria za ndani. Sijui kwa nini taifa hili tuna watu wazito sana kusoma. Hii sheria namba 5 ni sheria iliyo establish fundamental principle na kudomesticate resolution za Umoja wa Mataifa zinazohusu permanent sovereignty ya taifa letu kwenye umiliki, matumizi na uendeshaji wa rasilimali za asili. Kwa hiyo mkataba huu una hadhi kubwa ya kimataifa. Hii sheria ina hadhi kubwa kuliko huo mkataba. Kwa hiyo mkataba huu hau conflict na sheria za ndani tu, lakini vile vile una conflict na sheria za kimataifa. Lakini kwa makusudi tu hawataki hata kuisoma Geneva Laws of Treaty ambayo imetusaidia kutupa interpretation. Pale panapokuwa na fundamental laws katika nchi, fundamental laws ambazo inagusa principle na sovereignty ya nchi, international agreement or any arrangement haiwezi kudefeat ya fundamental principle ya nchi ikiwemo sovereignty. Hili watu hawalisemi, wanarukaruka tu na kuteleza kwa sababu ya maslahi yao. Kwa hiyo nataka kuwaambia Watanzania kwamba tumeliona la kwanza, tulitoa tamko la kwanza. Lakini kwa nini leo tumekuja? Leo tumekuja kwa sababu tunataka kusema, tulisema kwamba walitusingizia kwa uhaini, wametutoa, tunaanzia pale tulipoishia. Kwa sababu hatutanyamaza kama tulivyosema. Hatutanyamaza. Kwa sababu tunachotaka IGA hii iondolewe, haina tija. Na ili mtu tushtaki kwa uhaini, establish kwamba IGA is a state. Je, nchi yetu ilibadili jina ikaitwa IGA? Nchi yetu haijawahi kubadili jina kutoka Tanzania kwenda kuita International Government Agreement. Anatoka tu mtu kwa sababu amepewa mamlaka ya kudhibiti bunduki, ana mamlaka kubwa ya kuweza kutukamata, anakaa, anatuvizia, anatutungia tuhuma. Hili tunamkabidhi Mungu kwanza, lakini vile vile tutashughulika nalo kisheria, sio Mungu tu. Mungu alishatupa akili. Kwa hiyo Mungu tunamkabidhi upande wa kushughulika na huyu mwenzetu kwa haya anayotunuia yaliyo nje ya mipaka ya kibinadamu. Lakini kwa yale ya kisheria hatutakaa kimya eti we leave it to God. Hakuna ku leave it to God. Ametushambulia, ametuonea, ametunyanyasa na ametusingizia. Kwa sababu sisi tulisema ni maandamano. Kwanza lini maandamano ni uhaini? Maandamano ni haki inayotolewa kikatiba, ibara ya 20 kifungu cha kwanza. Hao wenzetu sijui hata wanasomaga wapi. Watu unapokuwa na cheo usiongozwe na mamlaka, ongozwa na utu, ili uweze kutafsiri zile sheria kwa namna inavyostahili. Na nilishawaambia kama wanafikiri wananitisha, walifanya kosa kubwa. Mimi sitishwi na siogopi mtu yoyote. Nitakuheshimu kama unaniheshimu, unaheshimu sheria za nchi, unaheshimu katiba ya nchi, tutakuheshimu. Lakini kama unafikiri cheo chako ndio rungu la kutupiga, tutapigana. Sitakiogopa cheo chako kinachokiukwa katiba.
Sisi sio ng'ombe wala mbwa wao, sisi ni watu wenye utashi na akili timamu. Kwa hiyo tunachowaomba wenzetu, kama nimekosea ni adhibu kwa mujibu wa sheria. Usitunge kosa tu kwa kufikiri kwa kunifunga mimi. Wenzetu wameanza kutamani mashingo yetu labda ni manene, wayanyonge tu. Wanatafuta makosa ili wahalalishe kutunyonga. You know, wazungu wana usemi, wanasema if you want to kill a dog, give it a bad name. Wanasema wale wahaini. Mimi nilimchekesha jamaa yangu mmoja, nilimwambia huo uhaini nitaufanyaje? Kwa sababu mimi hata manati kutumia sijui, hata ndege mimi nilikuwa nakamata kwa ulimbo, hata manati sijui. Na mimi ninachopinga ni iga, na ninawahakikishia hii iga nitapinga, na kama mtu yoyote anafikiri tutakufa kwa ajili ya kupinga iga, na muhakikishia tutaishi na Mungu atatupa uhai mpaka tutakaposherehekea iga hii kufutwa, hatutairuhusu. Kwa hiyo watuweke magereza, watuweke nje, wanyamaze, wakae kimya. Hatutakaa kimya kuruhusu laana hii katika malango ya nchi. Mungu ametupa bandari ile na tumeeleza fursa sawa. Kuna watu wanasema si ni wachochezi. Swala la bandari sio la muungano kwa sasa. Mchochezi, yani majitu mengine. Soma Article of Union. Article of Union, nchi iliunganisha nchi gani na nchi gani? Kwa hiyo ukishaondoa bandari za Zanzibar, kinachobaki ni bandari za Tanganyika. Tanzania bara is a misnomer. Hatujawahi kuwa na nchi inaitwa Tanzania bara katika hii taifa. Tanzania bara is a misnomer. Ni watu waliandika kwa makosa tu kwenye katiba. Na ile katiba kumbuka haikuandikwa na wananchi. Just 20 people. They sat down and do some copy and copy and paste, wakaipitisha kwenye bunge la CCM, they call it a constitution. Kwa hiyo muungano ni wa Tanganyika na Zanzibar. Kwa hiyo bandari zikibaki za Zanzibar, zile za Tanganyika zinawekwa chini ya uangalizi wa serikali ya nini? Ya muungano, sio umiliki, uangalizi. Sasa kama serikali ya Jamhuri ya Muungano inapewa uangalizi, kwa nini inatoa bandari hizi kinyume na utashi wa Watanganyika na bila kuwashirikisha? Kwa hiyo tunapouliza hivi sio uchochezi, na watu wenye akili ndogo waache kupambana na hoja zetu. Kuna watu wana akili ndogo sana, amejawa na chuki, anatamani kuua. Hizi hoja hazihitaji risasi. Nijibu, nchi hii ni nani na nani waliungana? Kiti kilichokufa Umoja wa Mataifa ni kiti cha nchi gani? Hatujawahi kuwa na Tanzania mpaka inafika mtu anasema siku ya kusherehekea uhuru wa Tanzania bara. Wewe uliwahi kuiona Tanzania bara ikitawaliwa? Kama Mzanzibari anaweza akajiita mimi Mzanzibari, kwa nini mimi kujiita Mtanganyika niambiwe mchochezi? Ni upumbavu na akili za kitumwa. Kwa hiyo hilo tunalizungumza kwamba tunapozungumza tunazungumzia bandari za Tanganyika. Iga inakwenda kuondoa bandari za Tanganyika na kuzisubject kwenye kikampuni cha kigeni, sio nchi. Na wengi hawaangalii repercussion ya hili jambo. Kumbuka United Arab Emirates hatujaona instrument zozote za kuauthorize hii arrangement. Manake sisi tukivunja huu mkataba, wale jamaa watakamata na ndege zetu, watakamata kila kitu. Wao wakikiuka masharti kwa mujibu wa hili mkataba, hatuwapeleki popote, wataondoka tu killing me softly, wanaimba Scottish Free, wanarudi kwao. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, mtuelewe, tunapozungumza swala la iga hatufanyi utani. Yale mabadiliko yaliyofanyika kule bungeni ya kuondoa, it's just a tip of an iceberg. Kwa hiyo leo baada ya mashauriano na wenzetu, tulitambua kwamba wenzetu wa Katoliki walitoa waraka, kwa sababu wengi wakiona waraka wanabeza, lakini akifungua Biblia akiona waraka wa Mtume Paulo, kwa sababu wetu umeandikwa umefungwa kwenye Biblia, anafikiri waraka wa Mtume Paulo ni tofauti na huu waraka. Mtume Paulo alikuwa mtumishi kama hawa hawa. Miaka 20 ijayo watu watafanya reference hizi.
Na Biblia inapozungumza ukombozi ni historia ya nyuma, namna ya watu wenzetu walivyofanya. Ukimwona Joeli, ukimwona Nehemia, ukimwona Danieli, ukimwona nani, na saa hizi kizazi hiki hawajaisha. Kwa hiyo ukiona waraka kama ule usibeze, soma kwa akili, ukifungua na kutafakari. Tukasema sio vema sasa tuanze hizi harakati wakati zile siku za wenzetu wanaosoma waraka hazijakamilika. Tukakubaliana kwamba wakati tukisubiri wenzetu wa Roman Catholic katika ngazi zote wakiusoma waraka huu na kujuzana, tuipe serikali siku 30 na bunge siku 30, ambapo waziri mwenye dhamana kwa mujibu wa sheria ambayo liko wazi kabisa, sheria namba 6 inamuelekeza kabisa waziri mwenye dhamana afanye nini kuondoa unconscionable terms. Lakini tatizo la mkataba huu haurekebishiki. Yaani unajua kuna mkataba una unconscionable terms, lakini huu mkataba hata parties status, yani ni mkataba ambao tunasema sio voidable, ni void. Yaani mkataba ambao hauna vigezo kabisa hata vya kurekebisha. Kwa hiyo kwa hili tunaomba apeleke bunge azimio lake, na hii ifanyike ndani ya siku 30. Na tunaomba kwa unyenyekevu, kwa sababu kuna wastaafu nchi hii baadhi hawataki kuwajibika mambo ya hovyo yanapofanyika, lakini wamekuwa wakijichomeka chomeka kujaribu kuingiza vurugu za na kauli zinazoleta ukakasi wa kidini na kuchanganya jamii. Tunawaomba kama hawawezi kuishauri kwa haki serikali, wakae kimya. Kama wanataka kushauri kwa haki, washauri kwa haki, wasitokoze sehemu za kupotosha. Siku 30 tunazitoa kuanzia leo. Lakini katika hizi siku 30 tunapozitoa, hatukai, Waingereza wanasema we are not going to sit akimbo. Hatuendi kukaa kunywa kahawa. Tunaanza kufanya kazi kubwa ya kufika mikoani. Tutakuwa na mikutano mitatu: Mwanza, Arusha na Mbeya. Lengo la mikutano hii ni kueleza kinaga ubaga madhila au madhara ya hili linalofanyika. Lakini vile vile ndani ya hizi siku 30 tunaitaka serikali, na tutaiandikia rasmi kwa mujibu wa sheria, iweke wazi mikataba mingine yote walioingia na hawa watu, ili nayo tuone ina matatizo gani, kwa sababu kama hili kataba moja ni bovu hivi, inawezekana hiyo mingine inaweza ni mizuri, ili lilisainiwa la mwisho wakati wenzetu wamechoka, au ile ni mibovu zaidi kwa maslahi ya taifa letu. Kwa hiyo kuna vifungu vya sheria tutavitumia na tutawaandikia wenzetu formally kwamba tunataka ndani ya siku 30, ni takwa la kisheria, wawe wamedisclose hiyo mikataba kwenye mbao zote za matangazo kwenye halmashauri zetu, ili kila mwananchi afike azione, kwenye magazeti yote yenye circulation na media zote zinazofikiwa na watu na blogs, wapewe hiyo mikataba ili kila Mtanzania aone, aisome, kwa sababu ndiyo matakwa ya sheria namba 5 na sheria namba 6 tulizozitunga ambazo bado ni sheria halali kwa taifa letu. Wana chaguzi wa kuchukua. Na wakati tunafanya hili, tuna wenzetu wa polisi, kama wanapenda siasa wastaafu, watoke kule jeshini waje huku. Huwezi ukawa mwanasiasa una bunduki kwenye chumba, utawapiga wenzako kichwani wakati wanaongea. Kwa sababu sisi tunazungumza hoja za kisiasa, wao wanajibu tuua. Tunaomba sana la taifa, Jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vimsaidie rais kumuonyesha madhila ya hiki anachokifanya, sheria anayokiuka na tatizo analolileta kwenye nchi. Ndio jukumu lao. Sisi tunapiga kelele. Nilitarajia wao wakae naye mezani kitaalamu wampitishe. Na kama wao wanashindwa, wasitumie bunduki, watuite tukae mezani tubishane kwa hoja. Kwa nini wanabeba, wanakimbia kukamata watu, kufunga, sijui kutukamata kama mahalifu? Sisi tunachoeleza ni kimoja ambacho wakielewe. Tumesoma na tukaelimika, hatukusoma tu. Kwa hiyo mtu aliyeelimika haogopagi bunduki. Bunduki inamtisha mpumbavu. Ni bora niishi siku 3 kama mimi kuliko kuishi miaka 100 chini ya hofu nikiwa na sura ya bandia. Kwa hiyo tunawaomba sana wenzetu, taifa hili ni letu lote wote. Na tunafanya hivi kwa sababu Mungu ametuweka hapa kama uwakili. Yaani sisi ni mawakili wa mali hizi kwa kizazi, kwa faida na maslahi ya watoto wetu watakaokuja miaka 500 mbele. Fursa yao ni ile bandari. Fursa yao ni hizi rasilimali ambazo Mungu amewapa. Haya mawazo ya kilofa ya kufikiri kila kitu kukiweka kwa wageni ndio maendeleo ni ushamba uliobobea, ni kubobea katika uvivu wa fikra. Hatuna mekanizmu yoyote kitaifa inayowaandaa vijana wetu. Ni kubeza tu, vijana jiajiri. Mtu anasema kijana jiajiri, yeye ana miaka 60 kazini, hataki hata kustaafu. Anaomba nyongeza. Wenzetu wanaandaa vijana wao. Bandari yetu sheria inataka umiliki wake ubaki kwa umma na ushikwe na serikali kwa niaba ya umma. Kwa hiyo vyovyote vile hakuna mwekezaji yoyote anaruhusiwa kuwa pale bandarini. Hakuna kampuni yoyote inaruhusiwa kuwa pale bandarini kama serikali haina hisa. Tunachukua kampuni ya kigeni na kuwa na hisa 49, serikali hisa 51. Kama serikali inafikiri haina pesa, tuna makampuni loko, tuna mabenki, tuna mataasisi ya hifadhi ya jamii, kuliko kukazana kujenga nyumba za kupanga, sijui kujenga vihoteli huku watu wanapika vitumbua na kujipirikilisha miogo. Kwani wasiwekeze kwenye hizi fursa? Chukua mabenki yetu, wape hizi fursa. Haya ndio mambo tunatakiwa tujibishane kwa hoja kama taifa. Sio tunatoa hoja za kulinda rasilimali za taifa, mtu anaibuka huko sijui ameshiba nini, anakuambia yule haini, yule nani, yule nani. Kwa hiyo lazima kama taifa, lazima tujue kwamba tuna wajibu wa kulinda rasilimali zetu. Baada ya siku 30 kama serikali haitafanya hivi, tutakapoitisha maandamano tusilaumiwe, na wala hayatakuwa maandamano eti Mwabukusi anaitisha WhatsApp kajificha. I'll be there at the front na nitaongoza maandamano. Kwa hiyo kama kuna mtu anafikiri tutaogopa, kwa sababu tuliwapa muda wanafanya utani utani, tunarudia sasa tunawapa muda tena, wakati tukiwasubiri wenzetu, tutaingia barabarani kufanya maandamano, na hatutaacha kuandamana mpaka iga iondoke. Kama iga ni ya milele, tutaandamana milele. Iga ikiondoka baada ya siku 2 tunaacha maandamano. Kwa nini tuandamane? Ujumbe umefika. Kwa hiyo tunapoandaa maandamano ya amani ni haki yetu ya kikatiba. Wenzetu watuelewe. Kazi ya polisi ni kusaidia kumshauri rais. Vyombo vya ulinzi na usalama ni kulinda raia na mali zake. Na ile bandari ni mali yetu, mbona wenzetu hawatulindi? Huu tunaofanya ndio ulinzi shirikishi. Mimi natumia elimu yangu kuwaonyesha Watanzania kwamba mkataba huu ni wa kijambazi, unalenga kuiba rasilimali za taifa letu. Baada ya polisi wanisaidie, wananipiga tena mimi ambaye ninapiga kelele, jamani mwizi yuko huko. Kwa hiyo tuwaombe wananchi wa Tanzania wote tukubaliane kwamba ni muhimu tuipe serikali yetu Siku 30 zingine ili wenzetu wamalize kuusoma waraka, lakini vile vile waziri mwenye dhamana apate fursa ya kutekeleza maoni yetu ambayo tumeyatoa na yako wazi. Zitakapoisha siku 30 tutaitisha press kama hii mahali popote, alafu tutawataarifu polisi, sio kuwaomba ruhusa, tutawataarifu polisi. Tutaanza maandamano yetu ambayo kuisha kwake au kukoma kwake ni pale iga itakapofutwa. Kwa hiyo kama mtu kweli yeye ni mlinzi wa amani na usalama, siku 30 zinatosha sana. Na nilimwambia mtu mmoja, hata ukiniambia ni redraft upya kwa ule mkataba, siku 30 bado ni nyingi sana. Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote mwenye nia njema ana kipindi hicho. Na Watanzania wote mmetuona, tumesema hadharani, iga sio nchi, ni mkataba. Ninapokataa mkataba is not a treason, sio uhaini. Ninapokataa mkataba ninakataa ujambazi na nina sababu. Kwa hiyo mheshimiwa, na niseme wazi, sitaki kuumauma maneno. Mheshimiwa ndugu yetu IGP Camillus Wambura, kama una hoja niite, kaa na wataalamu wako hapo, mimi nije, nitakuja na mikataba yangu yote, tuzungumze, tuone mimi na wewe nani analitakia mema taifa hili. Usitume vijana watuteke usiku kutukamata kama wahalifu, kutufungia korokoroni na kutuzuia kuonana na watu. Huo ni woga. Kama unajua wewe ndio umeliona hilo, niite, nije. Mimi ni Mtanzania, sitakwepa kwenda mbele ya mamlaka yoyote. And I'm always pragmatic. Mimi sio partisan au party die hard. Mimi naamini katika taifa, naamini katika Tanzania. Kwa hiyo mimi ukiniita nitafika, ili kama ni uchochezi nikuchochee wewe uone ukweli na kutuzuia kuonana na watu. Tunachokataa ni kwamba mambo, kama unajua wewe ndio umeliona hilo, niite, nije. Mimi ni Mtanzania, sitakwepa kwenda mbele ya mamlaka yoyote. And I'm always pragmatic. Mimi sio partisan au party die hard. Mimi naamini katika taifa, naamini katika Tanzania. Kwa hiyo mimi ukiniita nitafika, ili kama ni uchochezi nikuchochee wewe uone ukweli. Kwa hiyo tunachokataa ni kwamba mambo kama haya hayafai hata kupokea rushwa. Hata kama una njaa huwezi kuuza kaburi la baba yako. Hata kama wewe ni njaa, una lofa kiasi gani, hatuuzi kaburi la baba. Kwa sababu pale ndipo unapokwenda nyumbani, pale alipolala ndipo tunapokwenda. Mwamakula ni chifu, atanielewa ninaposema tukumbuka peace yetu. Tutikulisiamu isi yetu. Sisi hatuuzi isi yetu. Yaani hata ningeokoka, kuna watu kwenye familia wanabaki pale na lina heshima yake, haliuzwi. Kwa hiyo huwezi ukauza bandari, wala tusishawishiane sijui kwa hela au kwa vitisho. Hakunaga mtu mwenye akili timamu atatishwa. Ila sisi tutakuwa tayari kukaa na mtu yoyote mwenye nia njema, na tuhakikishie hatutaki cheo chochote wala hatutaki upendeleo wowote. Tunachotaka sisi ni tuanze kusaini mikataba yenye tija kwa taifa. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa naomba muwaambie Watanzania kwamba tuna siku 30 za kusubiri, na ndani ya siku 30 tutatangaza mikutano sehemu tatu ya kukutana na wadau, kukutana na wananchi, ili tuzungumze nao uso kwa uso, tuhojiane maswali, tueleweshane kwa haki ni kwa nini tunataka mikataba yote iliyosainiwa iwekwe wazi, na ni kwa nini tunataka iga ambayo tayari imefika bungeni ifutwe. Kwa hiyo tunaomba serikali iache biashara ya kuvuavua. Na wewe wote mmeona. Mimi mwenyewe hapa labda ni mvuliwa mtarajiwa. Maana mimi nilishashtakiwa kule, wanataka wanyang'anye vyeti vyangu vya uwakili. Lakini mimi uzuri nilishatoa msimamo wangu, mnaujua. Nitajitetea Lakini siwaogopi, wakitaka vyeti wachukue mpaka vya primary. Hilo nalisisitiza kwa sababu haina maana yoyote, haina maana yoyote kuwa wakili ambaye siwezi kuitumia elimu yangu kwa faida ya taifa langu. Haina maana, haina maana. Au haina maana yoyote una elimu inayokulazimisha 2 useme ni 20 au 2 ongeza 2 useme 22 badala ya 4. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwahakikishie tuna nia njema na taifa letu. Lengo letu ni kutaka uwajibikaji. Bunge liwajibike, waziri mwenye dhamana awajibike, na kila mmoja kwenye nafasi yake awajibike. Hatufanyi hivi kwa sababu ya wivu, dini au giliba. Mtu mmoja nilimwambia, anasema, nikamwambia wewe hujui kwa nini nchi yetu hatuwezi kutengana, kwa sababu tumepita sehemu mbalimbali. Mimi kufika hapa nina mchango wa BAKWATA katika elimu yangu. Hata mwe Christian utaniambiaje mimi nichukue mkuki nistabu Muislamu? Nani hapa kwenye familia yake hana Muislamu? Nani? Confident akasema mimi niko hapa kwa sababu ni Mkristo, then I'm safe, I hate my Muslim brother. Nani anaweza akafanya hivyo? Nataka nikuhakikishie, sio Quran, sio Biblia inayosema tuwe mafisadi na tufisidi mali ya nchi. Zote zinakataa ufisadi. Tusiruhusu majizi, majambazi na majitu yasiyowajibika kujificha chini ya dini zetu. Tuchome vichaka, tuwaweke hadharani. Asanteni kwa kunisikiliza.